Mathayo 24 kuanzia mstari wa 42 inasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angaliijua ile zamu mwizi atakayokuja, angalikesha, wala singaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake, awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amin nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Afu anamalizia kwa kusema, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa hiyo the only solution hapa ni kufanya ile kitu ambacho ametuitia kufanya duniani. To preach the gospel, to love our neighbors. Yaani ni muhimu sana kuishi katika upendo, kwa sababu akikuja akakuta unalewa, unakunywa kwa sababu unahisi kwamba mbona adhabu imechelewa. You get lost. Yaani kwenye hukumu, yani hukumu yako ni express. Anasema atamkata vipande viwili, atamweka kwenye kundi moja na wanafiki. Alafu anasema ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno, kwa sababu atajutia, kwa nini nilipuuzia? Ni sana ile umemwacha mtoto nyumbani, umeondoka umeenda mbali, anajua amrudi leo, unakuta makelele, kavuruga kila kitu, unakuta vitu vibao vimefanyika vya ajabu ajabu.
Au mtu yule anafikiria tu umetoka alafu ukarudi.
Ukarudi unakuta anafanya kituko, utaacha kumwamini, unaelewa vizuri. Lakini ikiwa mfano umeondoka ukarudi ukamkuta anafanya yale mambo ambayo ni ya msingi na anayotakiwa kuyafanya, hautakuwa na mashaka, utampatia hata mali zako zote asimamie, kwa sababu utakuwa unajiamini kwamba huyu mtu ni mtumwa mwaminifu, ni mtumwa mwema. Kwa hiyo napo kuhusu wanaposema chakula na nini kuiangalia, maana pale sema kwamba akija sio saa sio jua atakuta anapigana na watu, sio kitu gani. Kwa hiyo kuwa in conflict with people pia ni mojawapo ya njia ya kutokujiandaa kwa ajili ya unyakuo. Yaani kama unataka kuhukumiwa na Mungu, yaani unataka kubaki hapa ulimwenguni, njia nyepesi ni kubaki na conflicts na watu zisizo na msingi, kuinitiate maugomvi yasiyo na msingi, kuendelea kubaki katika ulevi wa namna yoyote, si ndio? Uraibu wa namna yoyote, kuwa carried away with lust. Na pia kingine ni kujidumaza, kutokuhangaika, kutokujishughulisha na masuala ya Mungu. Lazima injili ihubiriwe. Sio mpaka uitwe labda uwe prophet, uwe pastor, uwe nini. Kunao watu wanaokujua. Je, umewambia nini kuhusu Mungu? Unaelewa vizuri? At least kuna mtu mmoja at least, yani ushamhubiria injili, ushafanya nini nini. Ndio iko hivyo. Na ukiangalia kwenye huduma ambazo watu wamelelewa vizuri. You see, kwenye huduma nyingi ya makanisa na nini, watu wenye chance kubwa ya kuhubiri injili sio wale watumishi wanaohubiri, bali wale washirika. Kwa sababu wao ndio wanaenda kushuhudia kwa watu, kuambia watu twende kanisani, kuambia watu ni nini, wale ndio wenye kazi kubwa. Kwa wao ndio tunatakiwa tu invest wawe vizuri, ili mradi watu waweje kanisani na watu pia waweze kumjua Mungu vizuri. Because they have the power to convince people to come, not you who is preaching there.
Ni kama vile mimi nimeuza kitu alafu nikwambia hichi kizuri, yaani utajua tu ni kwa sababu anauza.
Yes, yani kuwa mtumishi yule pastor, prophet, nani ambaye ni overseer au ni ndo mbeba maono wa hiyo huduma, akiwa ndo anahubiria kila mtu huko mtaani na nini, wataona ni kama biashara.
Hey.
Tunaona unajinadi na nini nini, lakini wale washirika wale wana nguvu kubwa ya kubadilisha maisha ya watu. Kwa sababu wanasindikizanaga. Unakuta mtu anamsindikiza mwenzake mashineni, anamsindikiza mwenzake town mjini kufanya shopping na nini. So akimwambia twende kanisani, hana uwezo wa kuchomoa, atakuja tu kanisani. Sasa kija kanisani ndo mtumishi inabidi sana ndo hapo aplay part yake. Lakini washirika wanatakiwa pia wawe na nguvu ya neno la Mungu. Yaani issue iliyoko ni kwamba it is a must, yani si nisemeje, ni lazima kila Mkristo kuhubiri kazi ya Mungu, kuhubiri neno la msamaha, kuhubiri neno la ufufuko.
Ili mradi kila mwenye masikio na kila mwenye macho asikie. Kwa sababu kila mmoja tuseme hapa Dar es Salaam ambaye ameokoka au ambaye anamwamini Yesu, akisema wale wanaomzunguka wahubirie Injili, kama walikuwepo kuhubiriwa Tabata, watakutana nayo wapi? Kibanda cha mkaa, watakutana na mahubiri. Kama umekwepa kibanda cha mkaa, ulikuwa unakimbia kimbia, unawadharau na wanahubiri mtaani, utakayekutana naye ofisini atakuhubiria nini? Injili. Kama ofisini usikii, huko mlipoenda kula, mlitoka outing na mtu na nini nini, huyo utakayemhubiria wewe pengine alikuwa anakwepa kwepa huko kwingine, atapata neno la Mungu. Kwa hiyo Yesu akija anakuta imani bado ipo, anakuta bado kanisa lake liko katika hali nzuri, na pia nafsi za watu wengi zitaokoka, kwa sababu hili neno linaenda kumhukumu ndani yake yule anayesikia. Neno hili la kujiandaa kuhusu unyakuo, kuhusu siku ya mwisho na nini, ukimhubiria mtu yoyote anaweza akajifanya anapuuzia, lakini kama ukihubiri kwa kumaanisha, lile neno linakuwa na nguvu sana, kwa sababu mitume wanasema kwamba na neno letu likawa imara mno, na watu wengi, kanisa likazidi kukua na kufanikiwa, kwa sababu neno lao lilikuwa imara, yani Mungu alikuwa analiimarisha neno lao. Kwa hiyo Mungu ana uwezo kwa kuimarisha neno ambalo mtu analitamka na kuhubiri until people see the power, mpaka watu waamue kuchange. Kwa hiyo this is what we have to do na hisi as a church. Kila mmoja anakuwa nafasi yake, anatakiwa afanye hivi.